Mlolongo bwana, mlolongo ya kuvote. Hapana, sikujua ni hivyo. Unajua mimi nilikuwa naambiwa time ya kuvote, amka saa 9 uende uanze mlolongo. Mimi ni nani? Naamka saa 12 niandae kujitayarisha, saa 2 ndo naenda hapo. My friend, I saw dust yesterday. Nimepata kama line of queuing is long, lakini nikaamua wacha tu nipange line juu kuvote ndo nataka na kuvote ni haki ya mtu. Nikapanga line, line nasonga tu pole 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 pole. I don't know what was happening in that room. I don't know. I was very eager to see inside the room what was happening because I queued, but line was very slow. It seems it was not even moving a single step. But yani niliamua tu acha tu nivumilie juu ilikuwa my first time in voting. Line goes, line goes, 1 hour, 2 hours, 3 hours. Now it was remaining some like 200 people. Then me, I voted and I go. My friend, I saw dust. From saa 2 hadi saa 7. Sijachukua kitu. Lunch pia ndio hiyo inakaribia. Sijakula. Just standing. You can calculate, take your calculator. I went there saa 2 to saa 7. And those who were in front of me was about 200 people. Then me. Calculate. From that saa 2 hadi saa 7. How many hours are those? Just standing, waiting to vote. And those who we are voting to, when they now get into power, they assume people. They want to hear, they don't want to hear watu wa Kenya. Sijui hapa Kenya, sijui what normally happens with these our leaders. They cannot consider us. But nilitamani tu wakuje waone na wasimame. Unajua hao wakikuja wanapewa hiyo chance ya priority, first priority, waende wavote, warudi. Wao wasimame, lakini mimi binafsi voter, I stood for like 5 good hours just standing. Not tremble, just stand. You focus and you stand. My friend, was it tired? I was very tired indeed. But there was nothing I could do. Kwa walida wetu, tafadhali, tafadhali, nawasihi on the people of Kenya, please, if you hear our cry about certain things in our area that is not going well, come out, listen to us, and fix the matter. And everything does go well. Kwa nini hao ma-European wanatushinda? Sijui. Why is it that when you go to European land, they're so developed? I don't know. I fail to understand. Kama sisi tuliumbwa ni binadamu na mwenye alituumba ni Mungu, Mola. Kwani sisi hatukuumbwa na Mola? Mbona wale wenye wako huko European wako tofauti na sisi sana? Politics. I don't know. I say politics just karata ama nini? Lakini kwa hayo tuangalie, tuchungeni na maisha.